Uwezo wa kusimama na kuweza kujipambania sisi wenyewe. Miaka 5 tumefuzu katika haya mashindano, hatukuwa na mmoja wa timu. Hawa ndio walikuwa wanabeba mabegi ya wenyeji katika wageni nchi hii. Ushahidi upo. Hawa kinachoumiza, kwa nini vita hii tunapiga Simba anaendelea kusonga kwenye mechi za kimataifa? Ni mwalimu ROBERTINHO anakabidhiwa Simba Sports, haina ngao yoyote miaka 2 iliyopita, lakini mwaka huu amekuja ameipa Simba ngao ya jamii. Rekodi inaonyesha wazi mechi 3 mfululizo la ligi. Misimu mitatu iliyopita Simba hatujawahi kushinda mechi 3 mfululizo. Chini ya ROBERTINHO Simba tumeshinda mechi 3 mfululizo. ROBERTINHO akiwa mwalimu, Simba inakwenda group stage katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mwandishi tusaidieni. Waandishi nendeni mkafanye kazi yenu vizuri. Nyekundu mkaseme nyekundu, nyeupe mkaseme nyeupe. Mwana Yanga gani anaweza akakaa au mchambuzi gani anaweza akakaa akasema ROBERTINHO CV yake mbovu Simba Sports? Yupi? Aonyeshe kidole tuje kuweka mjadala hapa. Yupi anaweza kusema CV ya ROBERTINHO?
Bwana tuje Dosa omwambie ROBERTINHO.
Dosa.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi na pia nawapongeza wenzetu kwa kufuzu katika hali ya kutapatapa, kwa sababu mtu yoyote akitaka kufa katika bahari lazima atapetape. Simba ametapatapa, kwa bahati nzuri Mungu alikuwa upande wao, amewasaidia. Tunawapongeza sana kwa kwenda kwenye ligi ya kiume ambao na sisi tumeanza kuingia kabla ya wao. Sasa nimwambie kuhusu ROBERTINHO. ROBERTINHO bado hajafaulu katika Simba. Simba katika miaka mitatu ambayo au minne inaingia group stage, Simba haijawahi kutoa sare mara mbili home and away ambapo ndio ikafunga. ROBERTINHO amefanya hivyo. ROBERTINHO ni kocha wa kwanza ambaye mashabiki wote wa Simba wanamlalamikia yeye. Hakuna kocha hata mmoja huko nyuma ambaye hajalalamikia. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu, bado hajui rekodi. Anaposema kwamba sisi tumeshinda kwa patu papatu katika Chamazi, au anaposema uwanja wa Chamazi ni mbovu, aseme kwa uwanja wa Chamazi ni kwa Simba. Sisi mechi ya kwanza tumeshinda bao 5, mechi ya pili tumeshinda bao 1. Anakujaje anasema uwanja wa Chamazi sisi ni bovu? Huu ndo fikra zake ambazo zilizofikia. Nimwambie tu ndugu yangu, tunampongeza kwa kufuzu kwa patu papatu. Sisi tumeandika historia ili hatuwezi tukalificha. Ni mara ya kwanza katika miaka takriban 25 tunaingia katika group stage. Hii itakuwa ni funzo kwa klabu zote zinazokuwa katika East Africa. Nani, last time tumecheza group stage katika CAF Confederation, watu wakabeza wakasema ndio mwisho wetu, tukaenda mpaka kucheza fainali ya CAF Confederation. Leo tumefuzu tena katika ligi ya mabingwa. Leo tumefuzu tena katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tulipofanya msimu uliopita, tutafanya tena. Save hii tarehe, leo ni tarehe 2 Oktoba 2023. Utarudi tena hapa baada ya miezi mitano, niulize hili swali, Yanga imefikia wapi? Nimwambie ndugu yangu Kisugu aendelee kupambania timu yake. Mpira hauhitaji porojo, mpira hauhitaji siasa. Simba inaishi katika misingi ya kisiasa, Simba inaishi katika misingi ya porojo. Kisugu nafikiri anatumwa na anayemtumwa tunamjua, kama anabisha atasimama tena hapa. Kisugu, huwezi ukatetea umma wakati klabu tunaiona inavyocheza. Simba inacheza mpira ambao haulingani na ukubwa wake. Simba imecheza group stage zaidi ya mara 4. Leo hii mechi inacheza alafu watu wanalalamika. Hili linatufikirisha. Kichwa chake ni kibovu. Kichwa chake huwezi ukafanisha na Mohamed Dewji Mo. Mo jana amesema wazi, Simba mtaniua. Nini maana atamuua? Kwa sababu timu haichezi vizuri. Leo hii huyu kichwa chake kilivyokuwa buyu, anakuja anasema nani anabisha? Nani anabisha? Sasa yeye ampinge hapa kwamba Mo amekosea. Asema usimpe mic kwanza. Usimpe mic kwanza. Mimi nitakaseme tena hadharani. Mo amekosea. Aseme Mo kutwiti kwamba Simba itamuua amekosea, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa kwanza kusema bora afe baba yake kuliko Mo. Sasa Mo jana amekwenda against naye. Naomba mpe mic dakika 0 aseme katika comment aliyojibu Mo amekosea. Sijui umenielewa? Mpe mic sekunde 2 aseme Mo amekosea, alafu uje.
Bwana Kisugu, Mo Dewji anakuambia Simba itamuua.
Kwanza nimpongeze Dosa. Kwanza nimpongeze Dosa. Mike Dosa kapelekewa swali ataje CV mbovu za ROBERTINHO, akakwenda kwenye sehemu nyingine. Mimi nataka nimwambie Dosa, kazi ya kumpa Mike Dosa, mimi nilijenga hoja kwamba kwa haya aliyofanya ROBERTINHO, aje mwanachama wa Yanga aseme CV Za ROBERTINHO kwenye football mbovu. Tulia kwanza, ngoja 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 ngoja, tulia.
Ngoja basi nakujibu.
Tulia Dosa. Tulia. Tulia, usikimbilie maiki. Tulia Dosa. Maana yake moja, nilijenga hoja. ROBERTINHO amekuja kwenye nchi hii. Moja, nimejenga hoja. ROBERTINHO amekuja kwenye nchi hii, amekuta Simba haina mataji miaka miwili. ROBERTINHO akaipeleka Simba kuchukua taji kwa maana ya ngao ya jamii. Baada ya miaka miwili Simba kukosa nini? Ngao. Nikaweka hoja nyingine kwamba ROBERTINHO amekuja ameweka rekodi kwenye misimu mitatu iliyopita Simba Sports haijawahi kushinda mechi tatu mfululizo. ROBERTINHO amekwenda Simba Sports kwenye NBC imeshinda mechi tatu mfululizo. Nikaweka hoja nyingine, ROBERTINHO amekuja amepeleka Simba group stage. Nikasenga swali ambalo nitegemea kwa uwezo wake, nilijua hawezi kujibu. Nilijua hawezi kujibu. Nikasema hivi, mwana Yanga gani anaweza akasimama mbele ya maiki akasema kwenye CV za mpira ROBERTINHO amefeli? Mpe maiki ajibu.
Ndio maana nikamjibu hivi, miongoni mwa makocha ambao wamefeli katika miaka karibuni hususan katika CAF Champions League ni ROBERTINHO. Sijui umenielewa? Unanielewa Bato? Miongoni mwa kocha ambao wamefeli katika Simba ni ROBERTINHO. Jibu ni hivi, makocha wote waliopita kuipeleka robo finali Simba hakuna alopata sare home and away. Nimemjibu in general. Sasa sijajua nataka nimjibu vipi. Nimjibu mafanikio kwamba ROBERTINHO kachukua NBC, kachukua ngao, kachukua Azam Confederation. Kaka, Simba ilipata bonus ya kupata ngao ya jamii kwa Yanga. Na hii bonus aloipata ndio itakayowagharimu kwa sababu Jenis Ruki aliwapa ile kombe. Tunawaambia tena, tunakuja katika ligi, tupo kule katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutakuja hapa tutaambizana vizuri. Si unanielewa Bato? Namwambia Kisugu, mpira uhitaji porojo. Mpira unataka utengeneze mindset yako vizuri. Tumefanya usajili, wewe umeona. Leo hii Simba wachezaji waliosajiliwa hakuna mchezaji anacheza dakika 90. Nimestaajabu jana kumuona Ngoma amemaliza dakika 90. Kwanza nampongeza kwa hilo. Ngoma jana kucheza dakika 90 ligi ya mabingwa barani Afrika. Huko nyuma hajawahi kufanya hivyo hususan kwenye Simba. Nimwambie tena Kisugu, nimuombe. Hizi kelele wanazopiga mashabiki wa Simba sio wenda wazimu. Wanaopiga kelele za watu wa Simba wote wana akili timamu. Huyu anatumwa. Huyu anajitafutia kula kupitia hizi kelele. Sasa nimwambie hivi, kilio chake kimefika.
Kisugu, kilio chako kimefika, unatumwa kupitia hai unavyoitetea Simba hata kama inafanya vibaya, anakwambia Dosi Mwananchi.
Anatumwa.
Unapozungumzia Simba ni washiriki katika klabu bingwa ligi ya makundi kwa mara 6 mfululizo.
Sio mara sita.
Historia kwanza. Historia. Simba anashiriki group stage mara 6 mfululizo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mara 4 Champion League, mara 2 ya shirikisho. Maana yake kwamba hiki ambacho tulichokifanya jana ndio mazoea. Alafu nimwambie Dosa, jana watu walikuwa hawatafuti pointi. Jana watu walikuwa hawatafuti magoli. Walichokuwa wanatafuta ni kuqualify. Na timu kubwa inapokwenda kwenye hatua fulani inakwenda kwa mkakati kuona tunatoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Watu walikuwa wanategemea kuishuhudia Simba inakwenda group stage, sio? Simba sasa hivi ameenda nini? Group stage. Simba amefeli. Simba amefeli. Dosa ameng'ang'ania, amesema hatumwa. Hawa dhamira yao na nia yao tunaijua.
Wanataka nini?
Haikuanza kwa Dosa, imeanza kutengenezwa umoja kwenye nchi. Wakasema tushirikiane katika mechi za kimataifa hawa.
Ha? Kati ya nani na nani?
Wakaunda umoja Singida Big Star, wakaunda umoja Azam Federation na Azam Football Club, wakaunda umoja na Dar es Salaam Young Africans. Hawa wanalao.
Ili kuifelisha Simba ama nini?
Simba tukakataa katika umoja kinafiki. Kwa sababu moja ya kukataa, tunajua jeshi la mtu mmoja tuna uwezo wa kusimama na kuweza kujipambania sisi wenyewe. Miaka 5 tumefuzu katika haya mashindano, hatukuwa na mmoja wa timu. Hawa ndio walikuwa wanabeba mabegi ya wenyeji katika wageni nchi. Ushahidi upo. Hawa kinachoumiza, kwa nini vita hii tunapiga Simba anaendelea kusonga kwenye mechi za kimataifa?
Sasa tuseme tuwaambie, karibuni sana kwenye mashindano makubwa, karibuni katika maisha ya wakubwa. Leo Dar es Salaam Young Africans tayari wanaongea katika vyombo vya habari, wanaona umepata mafanikio makubwa kuingia group stage, hali ya kuwa Simba miaka 6 anakwenda kucheza robo finali ya hayo mashindano. Leo ndio wanajua Mike siko kwangu, Mike siko kwangu.
Pato, nimkumbushe ndugu yangu. Ngoja basi. Ngoja basi, ngoja basi. Nimkumbushe ndugu yangu Kisugu. Kaa hapa, kaa hapa, tulia, tulia. Leo tumekuja na data, tunataka tumpe data. Bato ndugu yangu nikwambie, na nimkumbushe tena Kisugu, Simba haijafuzu group.